Mtazamaji wa Uhondo Online TV, nazungumza na mbunge wa jimbo la Mpanda Vijijini, Mheshimiwa Selemani Moshi Kakoso. Mheshimiwa Kakoso,
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ya kuleta maendeleo kwa nchi yetu. Kwenye maeneo ya miundombinu, hasa kwenye barabara, mkoa wetu wa Katavi tumebahatika kuwa na barabara nzuri. Kwanza ni zile zinazomilikiwa na TANROADS. TANROADS tunazo barabara ambazo zinaunganisha mkoa wa Rukwa na Katavi. Kwenye eneo hili barabara zimejengwa kwa kiwango cha lami, kimebaki kipande cha kilomita 70 ambacho kiko kwenye hifadhi ya taifa ya Katavi, na hata hicho tayari Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla walishaweka wakandarasi kwa ajili ya kukiimarisha na kukiunganisha ili mkoa wa Katavi na mkoa wa Rukwa upitike kwa kiwango cha lami. Lakini tuna barabara kutoka Mpanda kwenda Kigoma inajengwa kwa kiwango cha lami ambayo tuna kilomita 37 zilishakamilika kwa kiwango cha lami kutoka Mpanda hadi eneo la Vikonge, lakini tuna kilomita 25 ambazo serikali imetoa kutoka Vikonge hadi eneo la Luhafwe, na kwenye mwaka huu wa fedha tumepata kilomita 37 ambazo zinatupelekea mpaka eneo la Mishamo kwenye ile kambi ya wakimbizi, na tumebakiza kilomita kadhaa ambazo serikali inafanya majadiliano na Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB kwa ajili ya kukamilisha kile kipande hadi eneo la Uvinza. Zipo barabara nyingine ya kutoka Ifukutwa kwenda eneo la Mwese hadi eneo la Ziwa Tanganyika ambako tunaunganishwa na mkoa wa Kigoma. Barabara hii iko chini ya TANROADS ambayo nayo imeimarishwa na kutoa huduma kwa wananchi. Lakini tumepata barabara nyingine inayojengwa kwa kiwango cha lami kutoka eneo la Kabungu Kagwila kwenda Karema ambako kumejengwa bandari ya kimkakati. Bandari ile ilishakamilika na lengo la serikali ni kuunganisha na nchi jirani ya DRC Congo. Upande wa pili kuna mji wa Kalemi ambao utaunganisha moja kwa moja kati ya nchi yetu na DRC Congo na kuifanya bandari ya Dar es Salaam ipitishe mzigo wake kupitia kwenye maeneo hayo. Kuhusu barabara za vijijini, barabara za vijijini tunaipongeza serikali. Maeneo mengi yalikuwa barabara hazipo, lakini tumefungua barabara ya kutoka Santa Maria kwenda kijiji cha Kabage. Tumefungua barabara ya kutoka Mkokwa kwenda kijiji kata ya Mnyagala, kijiji cha Mnyagala, lakini tuna barabara nyingine ya mpya ya kutoka Mnyagala kwenda kijiji cha Kayenze. Tuna barabara ya kutoka Kapanga kwenda Bujombe inayounganishwa hadi mkoa wa Kigoma eneo la kata ya Karia. Lakini tuna barabara ambazo zimefunguliwa mpya kutoka Karumbi kwenda eneo la Kabatini. Tuna barabara ya Rupa kwenda Ntimba. Tuna barabara ya Kambanga kwenda Ifinsi, Ifinsi hadi kijiji cha Bugwe. Tuna barabara ya kutoka Majalila kwenda Ifinsi. Tuna barabara ya kutoka Kidongo Chekundu kwenda kijiji cha Kasinde. Tuna barabara ya kutoka eneo la Lupa kwenda kijiji cha Katobo Silonge. Hizo zote hizo ni barabara mpya. Lakini tuna barabara ambayo ilikuwa na usumbufu mkubwa ukanda ule wa ziwa kutoka Ikola kwenda kijiji cha Kasangantongwe. Tuna barabara ya kutoka Kapalamsenga kwenda kijiji cha Itunya. Hizi ni barabara kimsingi ambazo zimefunguliwa ndani ya kipindi kifupi tulipoanzisha TARURA, na mazingira yanawafanya wananchi waweze kunufaika na serikali yao. Hata sisi wawakilishi tunaona tija kubwa kwa wananchi ambayo imetokea baada ya ufunguzi wa hizi barabara. Tunaendelea kuishinikiza serikali kuhakikisha barabara hizi zinafanyiwa maboresho hasa kwa kiwango cha changalawe ili ziweze kutumika katika kipindi chote cha kiangazi na masika.
Kwenye upande wa umeme, natamani serikali pia ina mkakati wa kumtoa mama ndoo kichwani. Maji safi na salama hali ikoje kule?
Miradi ya maji kwangu mimi kwenye jimbo langu tumepata miradi mingi. Ipo miradi ambayo imesimamiwa na serikali na imepelekea miradi ile ikikamilika yote tutakuwa na upatikanaji wa maji safi na salama karibu asilimia zaidi ya 80, na tunapita hata ile iliyokuwa imepewa lengo na serikali. Tuna mradi wa maji wa kata ya Kasekese wenye thamani ya shilingi bilioni 1.3 unapeleka maji kutoka kijiji cha Kaseganyama, Kasekese, Sibwesa hadi Nkungwi. Tuna mradi wa maji wa kijiji cha Mnyagala hadi kijiji cha Ikaka una zaidi ya bilioni 1.3, ulishaanza kutumika na unafanya kazi na wananchi wananufaika nao. Tuna mradi wa maji wa kata ya Mwese, tuna mradi wa maji kata ya Katuma, kata ya Kabungu, kata ya Mpana Ndogo, kata ya Tongwe. Kote huko kuna miradi ya maji ambayo imeendelea kujengwa, na tunao mradi mwingine ambao upo kata ya Mishamo ambao unahudumia kijiji cha Mishamo, Ifumbula, Isenga na Kapemba, ambayo kimsingi jumla ya shilingi bilioni 9 zimetolewa, japo ni miradi midogo midogo, lakini ina tija kubwa sana kwa sababu imetoa ufanisi wa hali ya juu na wananchi wengi wanatumia maji ya bomba.
Okay. Kwenye upande wa nishati kwa maana ya REA, yes.
Kwenye upande wa nishati tumepata miradi ya REA ambayo mimi jimbo langu vijiji vyote tumepeleka umeme.
Yote
Tulibakiza, tulikuwa na REA phase 1 na phase 2 yote. Kwa sasa kilichobaki ni kupeleka umeme kwenye eneo la vitongoji, lakini vijiji vyote 55 tumepeleka umeme, na eneo hili wamefanya kazi nzuri, na tumepeleka maombi rasmi kwa ajili ya vitongoji ambavyo vilishakuwa vikubwa. Wakati mradi unaanzishwa havikuwa vimeoanishwa kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya vitongoji, na umeme unapelekwa kwenye makao makuu ya vijiji.
Okay.
Kwa hiyo maeneo haya ndiyo bado tunapambana nayo na tunahakikisha yanapata msukumo mpya kwa ajili ya kupeleka shughuli za umeme. Lakini tunaishukuru serikali upande wa elimu, zimejengwa shule nyingi mpya kwenye jimbo langu mimi nimepata shule zaidi ya 33 zimejengwa, shule za msingi na shule za sekondari kwenye maeneo haya. Ukweli tunampongeza Mheshimiwa Rais, ni mambo makubwa sana ambayo yamefanywa hata kwenye maeneo ambayo ni ya vitongoji, hakuna hadhi ya vijiji, tumepeleka shule na shule zilizojengwa ni nzuri za kisasa zaidi, ambazo kimsingi wananchi wanafurahia matunda ya uwepo wa serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Si hivyo tu, kwenye huduma za jamii, swala la afya, kwenye afya tunaishukuru serikali. Wilaya yangu mimi imepata hospitali mpya ipo ambayo imejengwa yenye zaidi ya thamani ya shilingi bilioni 2 zimewekezwa pale, lakini nilikuwa na vituo vya afya vitatu ambavyo vilikuwepo, vilifanyiwa ukarabati na vimejengwa vituo vingine vya afya 7. Jumla kwenye wilaya ya Tanganyika nina vituo vya afya 10. Sambamba na hivyo tumejenga zahanati kwenye vijiji vingi na maboma yapo yanayoendelea, lakini tunaishukuru serikali sana. Mimi kwenye wilaya yangu tuna mradi wa uvunaji wa hewa ya carbon, umetusaidia sana kufanya maboresho makubwa kwenye vijiji 8 ambavyo vinazunguka ile misitu. Huko kuna vitu vinavyoonekana vikubwa. Tuna bima ya afya ambayo inatolewa kupitia mradi huo wa carbon credit, lakini zimejengwa zahanati nzuri za kisasa, zimejengwa Tumejenga mashule, madarasa mengi yamejengwa kwenye eneo hilo ambalo linazunguka msitu. Lakini huduma za kijamii kwa wananchi, tuna vikundi vya vijana, kina mama wamenufaika kutokana na uwepo wa mradi huo wa credit carbon ambao katika miaka ambayo tumekuwa nayo zaidi ya bilioni 22 zimetumika na zinaenda kwa wananchi. Haya ni mafanikio makubwa sana kwenye jimbo, na ukifika unaona kabisa kwamba kuna maendeleo ambayo yapo.
Asante sana Mheshimiwa Selemani Moshi Kakoso, mbunge wa jimbo la Mpanda Vijijini.